Kisha Mtume akawaeleza, kaeni daiman munakifikiria kifo. Maneno ya ajabu Mtume akasema, fa innahu lam ya'ti ala alqabri yawmun. Maneno ya ajabu. Kwa hakika haipiti siku yoyote kwa mwanadamu isipokuwa kaburi linamtumia sauti na ujumbe. Message inasema ya kwamba kaburi, ana baitul ghurba, mimi ni nyumba ya ugeni, wa ana baitul wahda, mimi ndio nyumba ya upweke ambayo hatoingia yoyote na mwenzie ila ni mmoja mmoja. Wa ana baitu turab, na mimi ndio nyumba ya udongo. Wa ana baitu dud, na mimi ndio nyumba ambayo nimejaliwa na madudu makenge. Haya leo watu wanaambiwa jameni, kuna adhabu za kaburini. Watu wanakebei wanasema mmeshafika nyinyi huko mkayaona. Watu wanaambiwa jameni, kuna adhabu za kaburini. Watu wanasema acheni kuhatarisha kaburini, mwenye kwenda amekwenda, gafuye kama vivu, mwenye kwenda amekwenda. Haya yatanifika. Leo tunazungumza kama ni histoire, lakini kuna siku moja nitayaona kwamba naam, nimetoka ndotoni, kama anavyosema mwenye kusema fasatamutuna kama tanamuna. Jamani, kaeni makini, mtakufa kama vile mnavolalaga. Watabaathuna kama tastayqidhuna, na mtafufuliwa mfano tu ule ule kama vile mnavolalaga mnaamka. Haya ni maisha ambayo yatakayotujiri. Mtume anasema kaburi inamshushia maneno mwanadamu kila siku, inamshushia maneno mwanadamu. Jamani, tuziamshe nafsi zetu, tuziamshe nafsi zetu.